Umeshindwa kuzipata thawabu wewe. Kuwa katika hali, kuna time huko na watoto unajulikana, unakosha vyombo, hali nini, lakini tambua taimu ya kuja mumeo ndani ya nyumba. Saa hizi bosi anaingia, saa hizi watoto nataka haya haya haya, fageni fageni, baba yenu sasa hivi atakuja. Na wewe mwenyewe kidogo sopsopu na kunuta kunuta na nini na nini na nini na nini, halafu kidogo sasa mbure, unaingia kwenye sasa mbure kidogo, sasa mbure kidogo, kidogo sasa mbure. Kuna wakati mwingine tunaonekana eti tunatoka kwenye nyumba hivi, ustazi unachokaa tena ile kujizimwa nachokaa, kumbe nishapigwa poda kidogo. Tumswalie Bwana Mtume. Naambia kijumba changu si mnajua vyumba vitatu, kwa hivyo kiegemea kidogo chokaa. Kumbe sasa vipoda poda, weka poda wewe mwanamke, nunua japo ya 200, pa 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 pa. Unanuka maziwa ya mtoto. Hatari. Unanuka maziwa ya mtoto. Haiwezekani bwana. Weka vitu kidogo. Tena unajua tena na ile poda ile na design inatoka kama mfereji ule wa mvua. Namna hiyo. Unaweka vitu vyako. Mwana mama sikubabaishe mtu. Oh, mimi kama kaolewa mwenzangu mimi nahama. We nani we unahama nini? Hujiamini wewe. Hujiamini wewe. Jiamini wewe kama mwanamke kweli. Anaweza kaolewa mwenzio pengine mlangoni hapiti na we mwembamba, lakini akashika adabu yake, akajua sasa kama we mwanamke. Kwani watu wanatizama unene, wanatizama mambo. Sitaka niseme sana. Asikupite mtu kwenye marathoni wewe. Ala. Ha? Asikupite mtu kwenye marathoni, mwambie tutakimbia wote resi za vijiti hizi. Subhanallah, nikifika pale nakupa unanipa tunaenda zetu. Na wallahi utanikuta niko mbele. Ndo mtu anawake wengi huyo. Resi za vijiti pa anapewa pa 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 watu. Sasa wewe unashindwa kwenye resi za vijiti, unataka zile za marathoni tu za kukimbia peke yako. Twende za vijiti kama kweli mwanamke kweli. Sasa me lazima humu nipite. Lazima humu nikwambieni, maana ndo mnamokutieni matatizo wanawake. Na hii mada maana yake nasaha kwa wanawake na wanaume vile vile, lakini zaidi nasaha kwa wanawake. Resi za vijiti. Lakini unapewa kijiti unarejea, nendeni nyie, mimi bora basi, bora basi. Mwambie hapa asimami mtu, lete. Lete kijiti hicho niende nacho mbio mimi. Subhanallah. Safari mwana mama umejikaza. Baba, baba, baba. Unamwona bonge yuko hivi anashindwa kuja, mwambie nifate utizame basmati. Fata. Subhanallah. Na wakati mwingine kama mtu basmati vile vile ana safura safura, anamkuta bonge yuko fiti, anamwambia njoo, kijasho kinamtoka bonge, ala, anakifukuzia kijiti. Resi za sasa. Sasa kama utambui utatambua mwenyewe. Fanya mchezo nini? Ingia kwenye marathon, usiogope, utachukua ushindi, utachukua kombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kombe gani uwe nalo? Uwe na kombe Mungu katoa la subira. Uwe na subira kwenye resi hizo, uwe na subira. Ukifanya mchezo kombe hulipati. Na ukifikia sana kuwa na subira, Mwenyezi Mungu anakupeleka kwenye atakwa na utashinda vituko vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wakiwa na mambo mawili watashinda vituko, hata aje mwanamke sijui kwao wapi, naogopa kuna mashetani kwao ataroga sijui na nasaha zingine unatoa uongo. Mume wangu nakwambia meoa mke mwingine sichukii, lakini usije ukaoa Mpemba. Wewe unaogopa resi za vijiti eh?
Unaogopa resi za vijiti? Unajua kama Pemba watu wanakimbia uzuri kwa resi za vijiti, eh? Anamkimbia marathoni kutoka Pemba, akiambiwa sasa tunatangazia atakuja kwenye resi za vijiti mwanamama kutoka Pemba. Unaona simuwezi, maana kwao kuna milima na mabonde, ukiteremka karafuu. Hehe, subhanallah. Tunasemaje? Mtu unamkuta anapigwa ladu, fanya maskhara nini wewe? Sasa unaogopa ladu,